Nusu fainali tunayoizungumzia, tunazungumzia kwamba leo kuna Raja, kuna nani, kuna Al Ahly, kuna Mamelodi, kuna AS Tunis. Umeshanielewa? Timu moja imebaki timu gani? Tufanye labda Raja, Wydad, umeshama timu nne hivi. Kati ya hizi timu nne ni nani tumtoe? Ndio narudi pale pale, angalia thamani ya wachezaji wetu. Sisi hapa Tanzania hakuna mchezaji ambaye ana thamani ya milioni mia ngapi? Milioni 700 au milioni 800. Kwa hiyo tunachotegemea asilimia kubwa kimataifa ni ushirikiano. Ndio maana mimi nimekuja hapa kushinikiza Simba ashinde, yani kwa njia yoyote, iwe ya halali au ya haramu, iwe kwa njia yoyote, ni kuhakikisha Simba anapita. Na nimefurahi. Nataka niwaambie kwamba sisi hapa tumekuja hapa, mtu anaweza kusema labda let's say labda nimekuja hapa labda kwa njia nyingine. Hapana, mimi nilichokuja hapa ni kuhakikisha na hapa, kwa sababu kwa leo, kwa mfano hapa waandishi wote ni mashahidi, hakuna shabiki anayeprovoke Simba kama mimi kwenye ligi, umeshanielewa? Hakuna mchezaji, hakuna shabiki anayewazungumzia vibaya au kuwaponda mtandaoni au hata kwenye hizi media kama mimi. Lakini kwa nini leo nimekuja kuisupport Simba? Kwa sababu nimekuja kuisupport Simba na naamini Simba ikishinda imeshinda Tanzania. AFCON inakuja Tanzania. Yawezekana ikawa ni Simba au Namungo au Yanga. Tumechangia hizo pointi kuleta AFCON au kuhamasisha. Leo ligi yetu ipo nafasi ya 5. Simba, Yanga, let's say na hao wengine hao wakina Singida Big Stars, umeona wanafanya vizuri, ndio maana leo tunafanya ni tunawaka kimataifa. Kwa hiyo ninachotaka kwamba sisi wana Yanga, japokuwa wengine walikuwa Power Bank wanashangilia Power Bank. Power Bank ni kivyao, kila mtu na njia yake.
Mabenki ndo nini?
Power Bank, Power Dynamo leo kidogo kudhalilika mshikaji wangu.
Wewe ulikuwa Simba leo.
Mimi leo nilikuwa Simba na nimeshangilia Simba kimoyo mweupe kabisa, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Isipokuwa kiukweli tumeshangilia mpira tukiwa na Panadol mkononi. Ni fedheha kwa sababu kwa Power Bank hii, kwa Simba hii, jinsi tulivyo tunavyoiangalia, tulitegemea kwamba leo kama imetoka Simba 2-2 kule, basi tulitegemea leo kwamba hapa ni kiama kwa Power Bank. Lakini cha kushangaza leo mimi mwenyewe kiukweli nisiwe mwongo, yani nifika dakika 80 na kitu ile nikawa nafikiria kwamba je, hapa tunatoboa, na je kama tusipotoboa si ni fedheha kwa taifa? So mimi leo nimekuja kuwasupport na naomba Watanzania wote tushikamane katika kipindi hiki kimataifa, tushikamane, tuwe kitu hiki kimoja. Yale mambo ya kwenda kupokea wachezaji airport, jamani, tuyaache. Mimi ni mwana Yanga na hivyo vitu inaonekana 90% sisi ndo tunavyo. So nataka niwaase wenzangu, jamani, tuwe kitu hiki kimoja. Mashabiki wa Simba njooni kwenye mechi za Yanga kimataifa, na mashabiki wa Yanga tuje kwenye mechi za Simba, tushikamane ili tuangalie, kwa sababu ndani ya miaka 60 tumejaribu kutengana au kubaguana, tumeshindwa kufika hata nusu finali.
Kwa tuungane.
Lakini kwa mwaka huu Mama Samia amejitahidi kuleta hamasa, basi na sisi tufanyeje? Tuhamasishane, tuje uwanjani.
Lakini umekwenye kikosi cha Simba huko mbeleni, itatia aibu taifa au kwa atafanya vizuri? Unakionaje kiwango cha Simba?
Shida yao majamaa, shida yao jamaa, yani pamoja na kusema masajili mabonge wao, mabonge, wachezaji mabonge wana vitambi, lakini huwezi amini wanaweza kafika finali hivi hivi. Lakini nataka niwaambie kwamba sisi klabu ya Yanga jinsi tulivyo, umeshanielewa, jinsi tulivyo, Tuna Maxi ambaye alikuwa ni MVP wa Kongo mwaka 2021, tuna Aziz Ki MVP wa
Ndio.